Yes, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya gatuzi la Nairobi. Leo nilikuwa napita hapa town nikakutana nao ndugu zangu, nikiangalia mazingira supervision kidogo, wakaniambia wangependa waelimishe wananchi wa Nairobi umuhimu wa kuhakikisha mazingira ni safi, na wakaniambia wame appreciate kuona kuna litter bin town. Wengine wanajua ni dustbin, lakini ni litter bin ndio ile kule. So ombi langu, unapokuja Nairobi, unapotembea, unapokula sweet, unapokula matunda, unapokula chochote, uchafu inabaki unaweka wapi?
Kwa litter bin. Kwa hii kitu.
Mnataka kuambia nini watu? Hebu waambie.
Okay, kuna kama sisi hapa.
Waitwa nani kwanza?
Kwanza mimi naitwa Boniface Okenye Musa. Kidogo kidogo hivi nimesoma, lakini bado sijamaliza. Sasa naweza kuambia kitu moja.
Na hii umevaa kwani? Oh, hii ni ya kazi. Hii ni uniform ya kazi.
Hii ni ya kazi. Hii ni uniform ya kazi.
Na wewe?
Mimi naitwa Clinton Nyakundi ama Okenye.
Na hii ni uniform ya kazi.
Hii ni uniform ya kazi.
So, mko na message gani kwa young people kama nyinyi about mazingira, kuhusu mazingira, umuhimu wa usafi? Mnawaambia nini?
Nawaambia vijana msichafue mazingira. Nairobi ikuwe safi bwana. Hata kama tumetoka huko Kisii mahali wanatupa tupa ovyo ovyo.
Wanatupa tu.
Tunafaa tuende huko tuwaambie usafi ni muhimu.
Sana.
Sana sana.
Sawa, mkirudi Kisii mkikula ndizi mnaweka kwa dustbin.
Kwa litter bin.
Ama litter bin.
Umesema si dustbin.
Lakini kwa nyumba ni dustbin. Huko nje ni So umesema huko hakuna litter bin.
Hapa ni litter bin. Litter bin. Si hatuna.
Ni dustbin tu iko.
Ni dustbin.
Sawa. Na msalimie watu huko nyumbani.
Sawa, tuwasalimia.
Sawa.
Sawa, asante sana.
Sawa.